Wa Rais ambaye ni wa kwanza wa Zanzibar, na tunasikia mengi hasa katika kuleta maridhiano na kuleta mshikamano kule Zanzibar na amani pia. Tunajua uwepo wako na uwepo wa chama hiki ni wa muhimu sana kule, na ndiyo maana mpaka sasa hivi tunaweza tukafurahi kwamba tunaelekea mbele katika hali hiyo ya ustahimilivu.
Wengi wanakuwa na wasiwasi kwa sababu tumesema kwamba tutajiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba sababu tumefikia hapo ni kwa sababu tumeingia kwetu sisi, la kuingia ndio lilikuwa gumu zaidi, lilikuwa gumu sana. Sasa tumeingia kwenye mazingira ambayo yalikuwa magumu sana. Tuna viongozi wetu bado walikuwa ndani, tuna watu waliouliwa kule, wanachama wetu 21, na wameacha vizuka 30, wameacha yatima 39. Kuna wengine katika wale waliokufa, mambo yetu sisi ya huko, wengine mtu ana wake wawili, wengine zaidi ya hapo, ana wazee wote alikuwa kawabeba. Kwa jumla sisi tumeidentify wale immediate dependents ni 61. Na hao ni wale core, yani direct, ama baba au mama ama mke au watoto. Sasa hili lilikuwa ni jambo kubwa, lakini tuliingia tukiamini na kwa madhumuni ya kwamba tunataka tutengeneze, na tuliotaka tutengeneze wala hatukuyafanya siri, tumeyaweka mezani, ni hili hili na hili, na hakuna hata moja katika hilo ambalo lilikuwa ni kwa faida ya chama au kiongozi yoyote wa chama chetu, yalikuwa ni kwa faida ya nchi. Kwa hiyo tumekwenda, tumeengage wenzetu, tumezungumza nao toka mwaka wa kwanza 2020, 21, 22, 23. Chama chetu kimefika pale, amesema sasa kumbe ile dhamira yetu bahati mbaya haikuweko. Bahati mbaya tukiwemo ndani tunawapa watu impression ya kwamba mambo yanaenda vizuri. Sasa hebu pamoja na kwa hivyo chama chetu ndio maana kikafikia uamuzi ule kwa jamani, kama wenzetu hawako tayari kutekeleza, basi ni vizuri tukae pembeni kwanza, tuwape watu na dunia impression kwamba mambo hayaendi vizuri, pengine tutapata msaada wa dunia watatuelewa. Lakini na pili tutatafuta njia mbadala ya kutengeneza vile vile. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi, tumewaona viongozi wote wawili, na tumewaachia kazi yale walioahidi kwamba basi sawa, haya tutayatekeleza. Kwa hivyo bahati mbaya umeshapita mwezi mmoja sasa, unaingia wa pili. Tuombe Mungu hapa ndio kwa hakika waskofu tunapoomba maombi yenu viongozi wa dini, kwa sababu haya ni kwa faida ya nchi. Sisi hatuoni raha wala hatuoni fahari kusema tunatoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini tumefikishwa pahala tunaona kwamba yale malengo yatakuwa magumu kuweza kufikiwa. Tutarudia yale yale 2020, na sisi hatupendi kuwa sehemu ya haya.
Niendelee tu kuwaomba muendelee kuwa na uvumilivu huo huo ambao mmekuwa nao. Najua mnapitia katika hali ambayo pia wakati mwingine sio rahisi, lakini naamini kwa busara zenu na kwa maslahi mapana ya chama, lakini pia kwa taifa, basi mmeweza kuyapokea na mnakwenda pamoja kwa ajili ya kuhudumia wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Si ombi langu tu kutokana na yote hayo, muendelee kuwa ni voice of the voiceless. Hii itasaidia sana na watu pia ambao hawawezi kupata nafasi ya kuweza kufikisha hata zile hisia zao na kile wanachokiona kwamba si sawasawa, ninyi mkaweza kukifikisha, basi itakuwa ni faida kwa wote kabisa na si kwenu tu. Na ndio maana unaona kabisa kwamba mnakwenda kwa ajili ya watu na mnakwenda kuzungumza ili watu waweze kupata kile ambacho wanapaswa kupata, na sio kubadilisha tu kupaka mafuta useme basi ule ugonjwa umeishia humo ndani. Nafikiri ni jambo la muhimu na linaumiza kidogo, hasa kwa watu wenye akili na watu ambao wanafahamu mambo yote hayo, alafu tuwekee tu kakiini macho hapo, kumbe si hivyo. Inasikitisha kidogo, lakini muendelee sasa. Ninyi mna nafasi pia ya kulizungumza hili na tuone kwamba siku moja tunafikia mahali.
Na wale wengine ambao hawawezi kuyasema, ninyi ndio mmekabidhiwa dhamana hiyo na mseme kwa ajili yao. Nasi tuko pamoja nanyi. Tunataka serikali, tunataka nchi yetu kwa ujumla ibaki katika hali ya amani, tuwe na hali ambayo watu wanapata yale ambayo ni ya msingi kabisa, ili maisha yaweze kusonga mbele na Mtanzania aone kwamba ni bahati azaliwe katika nchi hii na afaidi matunda ya nchi hii. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.